The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa huko England katika airport moja, ambao siku hiyo kuna kijana mmoja ambaye anafanya kazi katika airport hiyo alisema kwamba mara nyingi huwa anakuta tiketi zinajitoa zenyewe bila sababu maalum, na ndipo siku moja CCTV camera ikafanikiwa kunasa kitu cha ajabu.
Chew my face off, man. Cutting my face off.
Did you see that? Siku hiyo kijana huyo alikuwa anaendelea kufanya kazi eneo hilo, na ndipo katika hali ya ajabu ikaonekana kulikuwa kuna mkono mdogo ambao uliojitokeza na kisha ukachukua kitu kimoja ambacho kilikuwa hapo mezani ikakiangusha chini. Did you see? Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo alikuwa yuko peke yake eneo hilo. Sasa swali ambalo alibaki akijiuliza ni kwamba mkono ule umetokea wapi, na hata kama kulikuwa kuna mtu, mbona eneo hilo mtu huyo hakuonekana tena? Ebana, kwa upande wako unafikiri nini? Je, kijana huyu alifanikiwa kurekodi mkono wa mzimu ambao uliojitokeza na ukaangusha kitu eneo hilo, ama unafikiri nini kilichoendelea hapa? Vijana hawa wanajulikana kama wawindaji wa mizimu. Kati ya vijana hao kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Asad Khan Horror Vlog. Siku moja alikusanya marafiki zake wakaona waende kutembelea katika jumba ambalo linasemekana kwamba kuna majini. Watch.
ये जो दरवाज़ा बंद हो गया, ऐसे लग रहा है जैसे अंदर से किसी ने लॉक कर दिया हो। शुक्र है बच गए, नहीं तो। अल्लाहु अकबर। ये बहुत
Mlango mmoja ulikuwa umefungwa, ndipo wakaanza kusikia kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinagonga kwa ndani.
अल्लाहु अकबर,
अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह।
अस्तगफिरुल्लाह। तो आमिल जो होते हैं जाली ये करवाते हैं इनसे अपना गलत काम, जो ब्लैक मैजिक हो गया या जो भी ऐसा कुछ हो गया।
जैसे ही असद भाई इस कमरे के पास आते हैं ना,
बिल्कुल जैसे वो चीज़ कहती ना हो कि हम अंदर हैं, इसके अंदर जाएं। मेरा दिमाग घूमना शुरू हो गया। ये क्या हुआ?
Vijana wale walipokuwa hapo nje walianza kusikia kama ndani kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatembea tembea.
ये फिर से मूव होना शुरू हो गया।
अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह,
Kijana mmoja aliufuata mlango ule ambao ulikuwa umejifunga, alipotaka kuugusa mara mlango ukajifungua wenyewe. Alipotaka kwenda kuingia ndani kuangalia ni nini, ghafla hiki.
ध्यान से असद भाई थोड़ा।
अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह। इधर आ जाओ यार,
अस्तगफिरुल्लाह। असद भाई क्या हुआ? सामने
कोई चीज़ खड़ी है सामने, रिकॉर्ड हो रही है, एकदम से ही मेरी तरफ आई है, बिल्कुल वाज़ेह वो चीज़ मैंने अपनी आंखों से देख ली है, बिल्कुल आगे खड़ी है।
कब?
मैं आप दोस्तों को
Kwenye kamera ya Asad alipochungulia alikutana na kiumbe ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, akaona arudi tena akaangalie, huenda labda aliona vibaya.
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। असद भाई क्या हुआ?
ये लगी यहाँ पे, या फिर बाजू, जैसे पहले मेरा बाजू खींचा गया एक दफ़ा, पीछे भी लग गया बिल्कुल वैसे ही खींच।
ज़्यादा तो नहीं चोट आई है असद भाई?
वैसे गया हूँ मैं, लगी है, इतनी ज़्यादा नहीं आई।
Asad alipokwenda kuangalia tena kwa mara nyingine, alipofika mlangoni alishangaa kuona kama kulikuwa kuna kitu ambacho kimemshika mkono na kisha kikambamiza kwenye mlango, lakini hakukoma, akarudi tena kukagua.
अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर।
Asad kwa mara ya tatu alipoingia ndani alishangaa tena kuona kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe alafu akapotelea huko gizani. Asad na marafiki zake wakaona wahairishe mpango huo wa kuendelea kukagua katika jumba hilo kwa sababu walioyaona yanatosha. Je, kwa upande wako unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa mizimu ama ni editing? Tunasubiri maoni yako. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la As Above So Below. Kijana huyu anasema kwamba katika nyumba hiyo alipohamia alianza kuona mara vitu vinaanza kujisogeza vyenyewe. Siku moja usiku alishangaa kuona kitasa cha mlango yani kama kinataka kujifungua, lakini alipokwenda kufungua hakuweza kuona mtu yeyote.
Is your wallet. Beach our block with Watson. Come see us and get your taxes water.
You hear it? See it?
Je, umeona chochote kwenye video hiyo? Hata ukiiweka kwa slow motion utaona kabisa video hiyo hakuna editing yoyote iliyofanyika hapo. Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyu alifanikiwa kunasa mzimu ambao ulikuwa unafungua mlango wake, ama unafikiri nini? Na kama ni mzimu, fikiria ni wewe ungefanyaje? Tunasubiri maoni yako. Kuna mtumiaji mmoja wa Reddit ambaye siku hiyo alikuwa anaendelea na kazi zake nyakati hizo za usiku manane katika shule hiyo ambayo aliyoajiriwa, na ndipo katika hali ya kushangaza usiku huo akaanza kusikia sauti za ajabu zinazotoka katika shule hiyo, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama. Mtumiaji huyu wa Reddit baada ya kuiposti video hiyo alipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba naweza kusema huenda ni upepo, lakini kama hakuna video ndefu hatuwezi kujua chochote, na wengine wakasema kwamba kweli sauti hiyo inatisha. Je, kwa upande wako, kwa jinsi ulivyosikia sauti hiyo, unahisi ni sauti ya kiumbe gani? Tunasubiri maoni yako.
Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera. Siku hiyo ilikuwa ni nyakati za usiku. Hapo hospitalini kulikuwa hakuna mtu yeyote, na ndipo katika hali ya kushangaza CCTV kamera ikafanikiwa kunasa hiki.
Estás viendo, ¿eh? ¿Lo ves?
Miércoles. Ay, Ricardo se va a morir. Galarza se va a morir.
No sabe lo que ha estado allí. Y yo he estado ese día toda la tarde acá viendo televisión, viendo partido, pero...
Puta madre. Galarza se va a morir sabiendo que está metido ahí. Es una persona. Es una persona. Es una persona. Que atraviesa y se queda ahí. Ahí sigue todavía. Yo lo veo. Ahí sigue. Y de ahí se va. De ahí se va, como que si se escondiera, pero de ahí se va.
¿Me lo puedes mandar a mi WhatsApp?
Claro.
Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kama kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoka katika chumba hicho, na ndipo kilipofika eneo hilo kikaanza kujibadilisha umbo, kikawa kama duara hivi, na kisha kilipofika kwenye viti vile kiumbe kile kikapotea, hakikuonekana tena. Kijana huyu ambaye alikuwa anatazama video hii na mwanamke yule alikuwa anasema kwamba ni mtu, huyo ni mtu.
Es una persona. Es una persona.
So, kwa upande wako unafikiri huyo ni mtu kweli ama ni jini ama ni nini? Japokuwa video hiyo ilikuwa haina quality nzuri, nafikiri utakuwa umekiona vizuri. Tuambie hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebanae, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.